Na familia moja eneo la Marigat, kaunti ya Baringo inalilia haki ya mwana wao ambaye sasa anaishi na ulemavu baada ya dungwa kisu na mpenzi wake. Mshukiwa Brian Kiplimo anadaiwa kumshambulia Joan Lebene miaka 8 iliyopita alipokataa amuoe. Joan sasa amelazimika kutumia kiti cha magurudumu baada ya kudungwa kisu na mpenzi wake. Joan anasema alidungwa kwenye kichwa na uti wa mgongo na majeraha hayo yamemsababishia ulemavu wa maisha. Akizungumza nje ya mahakama mjini Kabarnet kufuatia kukamatwa kwa mshukiwa mkuu Ben Kiplimo katika mji wa Marigat, kaunti ya Baringo, Joan ambaye anamtegemea mamake kwa kila kitu anasema matumaini aliyokuwa nayo ya kuboresha maisha ya familia yake sasa ni kama ndoto. Mshukiwa ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 huku kesi hiyo ikipangiwa kusikilizwa tena tarehe 24 mwezi huu.
Toroka.
While the accused remained.
Ulisababisha majeraha ya kudumu.
Nataka huyu msichana, mtu natoa hiyo kijana, nataka weka msichana mkuu, naweka atembee. Alafu naweka mimi kama ng'ombe meusa na nasimamia familia. Alijaribu kila mtu natoa mfuko yake, wengine majirani wote anachangia pesa alafu apeleke hospitali. Hata huyu msichana hajapata msaada yoyote kutoka serikali.
Matibabu ya Joan bado inaendelea, bado anahitaji msaada zaidi, lakini kitu ya kwanza kama familia, kama vile serikali wako na huyu mshukiwa sasa hivi, tungeomba sana aweze Joan aone amepata haki, na vile vile waizani kama kuna uwezekano waweze kusaidia Joan apate kupata msaada yote.
Ilikuwa mbaya sana tangu nilipokuwa mgonjwa, na nilikuwa ni mtu mwenye nilikuwa nataka kuendelea hata kimasomo, alinirudisha nyuma sana. Hata saa hizi bado ninaendelea hospitali, nilienda hospitali mpaka hata nimechoka kuenda hospitali. Hata hivi tena vile nimelala hivi, hata ingekuwa afadhali kama ninaketi hata kwa wheelchair. Bado tu niko mgonjwa, ninatarajiwa hata nirudi kwa hospitali kufanyiwa operation.